Hongera sana kwa kupewa talaka. Mi nilijua tu kwamba huyu ni lazima atakupa talaka tu.
Kwa nini?
Unajua sisi wanaume hatupendi kashikashi kwenye mapenzi, hatupendi tabu tabu, hatupendi usumbufu. Sasa vile ulivyokuwa unamsumbua sumbua, nipe talaka yangu, nipe sijui nini, nikajua tu kwamba huyu hawezi kutoboa. Lazima atakupa talaka tu. Hongera sana.
Copyright, copyright.
Ah, karibu sana.
Nashukuru.
Hapa ndio nyumbani kwangu na ndipo ninapoishi.
Hongera, una nyumba nzuri sana, ila inashangaza mno. Yaani huwezi ukawa unaishi maisha haya alafu ukamwacha binti yako katika mazingira magumu kiasi kile. Jua lake, mvua yake, ana mazingira magumu, anapatwa na homa kali, unashindwa hata kumhudumia. Haumpi huduma zinazostahiki kweli, hata kama uko kwenye misheni zako na hutaki watu wote wajue kama wewe ni nani, unafanya kazi gani, lakini sio kwa binti yako jamani.
Sauna, tuachane na hayo. Hivi karibuni nitamaliza misheni yangu. Na vipi, yule mwanaume alikusumbua tena?
Bado ananisumbua.
Oh. Na vipi? Eti ni kweli yule alikuwa ni mumeo au ni mumeo mpaka sasa?
Ni kweli ni mume wangu mpaka sasa, kwa sababu bado hajanipa talaka yangu, lakini natamani hata leo anipe talaka yangu. Namchukia, sitaki hata kumuona kwenye macho yangu.
Oh. Kwa hiyo nataka talaka.
Ndiyo, nahitaji talaka yangu, lakini ni mbishi. Amesema hawezi kutoa talaka hata iweje. Yaani ni king'ang'anizi.
Na vipi, mlikuwa mnaishi wapi?
Sisi tulikuwa tunaishi Nguvu Mali, maeneo ya Bedroom Pub. Ni maarufu sana pale.
Okay, na anaitwa nani?
Anaitwa Mwenchande. Sema tumezoea kumuita Chande kwa kifupi.
Oho. Basi usijali, karibu sana, hapo umefika. Nikuombe tu kitu kimoja, kuna rafiki yangu kidogo hapo nje nimuone, alafu nakuja, sawa eh?
Jamani. Sasa unataka kumleta mgeni nyumbani kwako alafu mwache peke yake kweli?
Sauna bwana, wewe umenizoea sana mimi. Una wasiwasi na mimi mpaka sasa hivi?
Wasiwasi na wewe sina, ila sijazoea mazingira ya nyumba kukaa peke yangu nyumba kubwa kama hivi jamani.
Mambo yangu ninayoyafanya mimi ya operesheni zangu anayejua ni wewe tu, hakuna mtu mwingine anayejua. Haya, wasiwasi wako ni nini? Nisubiri bwana, nakuja, sawa?
Sawa.
Nisubiri, nakuja sasa hivi, sawa?
Lakini usichelewe.
Haya haya.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi?
Kabisa.
Yaani ule msanii alimba oya oya
kaukijua starehe gharama. Oya oya kaukijua starehe gharama. Oya kaukijua mama. Oya oya kaukijua mama.
Vipi? Poa Melania, unakuwa kimya sana sasa hivi, shida nini? Na mimi nikiwa busy sasa tutakuwa tunatafutana kweli. Hamna bana, usifanye hivyo. Nisikilize kwanza Melania. Ndio, nisikilize kwanza. Leo nahitaji uwepo wako bwana.
Sasa angalia.
Maisha si ndo haya.
Kabisa. Yaani wale waliosoma chuo.
Oya, oya. Sijimela wewe.
Ndiyo.
Sasa. Oya,
hebu ngoja nakupigia.
Oya, Shemela, vipi? Mbona hapa unaishi mtaani?
Eh, ndo ninapoishi, nimepangisha maeneo haya hapa nyumba.
Ah, sio. Dada yako uko wapi? Mbona simuoni sasa hivi?
Unajua leo kutwa nzima sijaenda kule. Kwa hiyo sijakutana naye. Ila nina ratiba ya kwenda kule.
Ah, una ratiba ya kwenda, si ndio? Ah, Kasongo.
Master.
Umeona Shemela?
Umeona kama Zuchu vile.
Yaani Shemela yangu HD.
Eh?
Unaelewa?
Eh.
Yaani kama dada yake yani. Yaani ukikutana nao wala upotezi, upotei yani.
Kabisa.
Wewe unashemela eh. Yaani una shemeji kama mimi hapa Kontawa.
Mimi sina shemeji.
Kwanza wanawake wenyewe wanasema mimi sura yangu ya mbuzi. Mtongoza Aisha ni mtongoza Amina. Wakala zangu zote.
We mshamba, ndo maana unaliwa hela zako. Sasa sikia, sisi watu wenye shemeji zetu sisi. Sisi tunaagiza tu. Tulia, tulia, chungulia nini? Oa. Shika hiyo. Shika bana, shika. Hiyo utampa dada yako. Alafu utana utamwambia sia, nimekutana na yule mpenzi wako, si rafiki, si mpata. Ndo kanikabidhi huu mzigo.
Kwa hiyo umekomoa au sio? Wewe changu nilipizie. Au uone kama roho kwa marafiki ndio sisi.
Unataka kuonyesha nini?
Tulia sasa, tulia sasa. Naomba mate basi. Naomba mate.
Wewe usimpakize mate, wewe kama mpa mshiko mpe tu.
Ya kwanza hiyo. Ya pili. Kamata basi, changamka.
Shika basi shemela, wewe changamka nini? Ah.
Mwambie Kasongo nimempatia pesa. Shemeji yangu kwa kweli, mwambie I love you. I love you.
Wewe, wa. Basi kuelewi. Sikia basi kuelewi.
Wewe si unajiweza?
Kasongo. Basi elewi yani.
Wewe umetoa shilingi 10,000. Mimi napiku sasa.
Ah, sikiliza kwanza, wewe mbona sielewi mtambo umepatia wapi?
Mtambo wa kwangu umekopa kule black.
Wewe sikia. Oya, tulia. Tulia. Oya, Shemela, shika mtambo.
Wa.
Wewe utampa sister yako. Ah, utampa sister yako, si unajua? Wewe sapuke sapuke nini mtandaoni, Instagram, Twitter, si unajua mtu mshua. Ah, shida. Ah, alafu umesahau. Wewe si unaishi mtaa huu?
Ndio shemeji, ndani.
Sikia, boya yote atakaye kuzingua hapa. Wewe nipigie simu. Yaani nipe taarifa. Yaani mimi ndo kontawa, hamna mtu yote anaweza kukuweza hapa. Sawa. Ah, chukua mzigo, tuanze.
Tembeze tosha.
Twende wewe.
Wata huku, si huku. Au
Odi. Odi.
Ah, karibu. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Ah.
Karibu kae.
Asante sana.
Nakumbuka kama kuna sehemu nilishawahi kuonana mimi na wewe eh? Lakini sikumbuki vizuri ni wapi. Ah, ndio nimeshakumbuka sasa. Wewe ndio siku ile ulikuwa unaingilia mzozo wetu kati ya mimi na mke wangu, si ndio? Sasa umefuata nini hapa?
Ushawahi kuua?
Kuua? Unamaanisha nini?
Na kuuliza tena, ushawahi kuua?
Ah ah. Sijawahi kuua mimi.
Sasa mimi nilishaua watu watatu na nitaendelea kuua na kuua na kuua na kuua tena. Na usichokijua, leo nimekuja kukuua wewe.
Umekuja kuniua mimi?
Ndiyo.
Sikiliza wewe kijana.
Kaa chini. Kaa chini.
Sasa bro, mimi nimefanya nini? Mimi ninakosa gani sasa?
Mr. Chande, mbona unapaparika? Unataka kukimbilia kifo?
Mimi nimefanya kosa gani mpaka unataka kuniua mimi?
Hujanifanyia kosa lolote. Naweza kukuacha kukuua kwa sharti hili moja.
Sharti gani hilo?
Nataka ndani ya masaa 24 huo ushampa Sauna talaka yake, ajue maisha yake na ujue maisha yako.
Na kama utajifanya unanyanyua hizi ngwato zako kwenda polisi, kwenda kusema kuna tukio limetokea, kabla hujafika polisi mimi nitakuwa nishakuua. Unijui. Zingatia nilichokuambia. Nadhani utakuwa umenielewa.
Shangazi yangu kipenzi. Hauna lolote. Umeona leo nimeondoka, nimekuacha peke yako, umebaki mpweke bwana. Yaani kutoka mara moja tu jamani. Shangazi, nitarudi, lakini na wasiwasi huku niliko nitachelewa kurudi kidogo. Nipo kwa rafiki yangu. Kuona rafiki yangu naye mwenyewe katoka. Bado hajarudi, kwa mimi siwezi kuondoka nikapaacha peke yake hapa kwake. Sasa nilikuwa nakwambiaje shangazi? Kama unataka kula wewe kula tu, maana najua uweze kula mpaka mimi niwepo. Si unajua wewe una vidonda vya tumbo? Kula mami. Si unajua shangazi ni baba. Japokuwa baba wewe ni wa gauni. Najua hapo kifua kimekuja. Mimi mwenyewe cha kwangu kiko top kama cha njiwa hapa. Karibu. Habari yako anko? Karibu keti.
Ni wewe. Ni wewe tena. Hapana. Hapana, bado niko kwenye kiza. Bado niko kwenye kiza.
Mimi? Wewe vipi? Mimi? Kwani mimi ni nani? We anko?
Wewe Bamza. Subiri, waenda wapi? Usinitibue Bamza. Nitakujazia nzi sasa hivi hapa. Watu watakushangaa. Nimekwambia nipe huduma ya mtoto. Unategemea mwanao hudumiwe na nani?
Mimi nimekwambia pesa sikupi. Yaani siwezi kutoa huduma mpaka pale utakapobadilika. Wewe usitaki kunisikiliza mimi? Yaani mpaka utakapobadilika, kuacha mambo yako kupanda juu ya vikeri na makundi yako ya ajabu ajabu, ndio huduma yangu mimi utaiona. Ukiendelea na hivyo, mimi kazi yangu itakuwa ni kuja kumuona mtoto na kuondoka.
Una kichaa nini wewe? Wewe kwani umeniona wapi mpaka ukanipenda? Wewe si uniona kwa juu ya vikeri? Ukaniona ukanipenda mpaka tukazaue mtoto. Leo hii wanifanya mimi mpumbavu, waje walala asubuhi uondoke bila hata kuacha hata shilingi 100. Wategemea mtoto wako ale nini?
Mimi huduma sitoi. Kwanza hapa siji kwa ajili yako. Nakuja tu kwa ajili ya mwanangu, kumsalimia tu mtoto wangu. Sikufuati wewe. Au mwingine anajitokeza tu, siku ni mrefu nashindwa kujizuia.
Ah, unashindwa kujizuia na mimi sasa leo pia nitashindwa kujizuia. Huduma utatoa.
Sitoi. Wewe vipi ameanza lini?
Yaani wewe unataka kumhudumia mtoto?
Niachie.
Kwani yule mtoto nimekusingizia? Si ni wa kwako yule mtoto?
Niachie mimi.
Yaani wanikimbia mimi. Wanikimbia mimi hapa kwangu usirudi. Na wewe mmoja na uso. Ah, twende ukanawe uso huko.
Wao, Sauna. Vipi, nimekuchelewesha sana eh?
Sio kunichelewesha tu, yaani nimekununia kabisa.
Nimerudi sasa. Tuingie ndani.
Ah, hapana. Nilikuwa nataka nishangae, maana umeniambia kuna rafiki yangu namuona hapo mara moja tu. Naona muda waenda, masaa yanakatika, nikasema Yaani ningekuwa hata najua sehemu funguo unaweka. Hapo ungekuta manyoya.
Sauna, si unajua tena kazi zangu za upelelezi hizi. Bado hujanizoea tu. Mimi najua mimi na wewe tumeishi muda mrefu. Umenizoea nikiwa wakati huu niko hali hii, wakati huu niko hali hii. Ah, kuna tatizo tena?
Alafu nilitaka kusahau. Alikuja mgeni wako hapa.
Mgeni wangu?
Ni nani huyo?
Ni kijana mmoja hivi mweupe afu mrefu, ana pua ya kuchongoka chongoka hivi. Lakini aliponiona unaweza kusema ananifahamu, maana alihamaki huyo. Akaanza kuniambia ni wewe, ni wewe tena. Hey, sijakaa sawa. Na mwenzangu katimua mbio. Nikasema yani mwenyewe nilibaki na shangaa.
Huyo nishamfahamu. Huyo asikuumize kichwa, huyo kidogo akili zake zinaenda zinarudi.
Ni hamnazo kama wewe.
Hapana, sasa nikwambie kitu. Pale mimi ndo nachukua mambo yote. Yaani yule pale ndo kazidisha. Mimi yani pale ndo mwalimu wangu yule.
Haya. Mr. Msizilo.
Naam.
Mimi naomba nikuage. Kwa sababu shangazi yangu amekuwa akinisumbua muda mrefu sana. Na shangazi yangu amenizoea, yule hawezi kula wala kunywa bila mimi kuwepo.
Sawa, basi twende nikusindikize. Nitangulie utangulie?
Mgeni.
Ngoja nifunge mlango kidogo.
Haya, poa.
Copyright, copyright. Copyright, copyright.
Sara, Sara, Sara.
Hey. Lobi.
Sara, iko wapi ile dawa ulienda kuchukua kwa mganga?
Ipo ndani.
Naomba kanichukulie.
Hebu kwanza subiri mpenzi wangu. Imekuwaje mpaka kukaa katika hali hiyo? Na wewe siku zote upendi mambo ya waganga. Leo imekuwaje wataka dawa?
Ule mzimu uliokuwa ukinifuatilia kila siku, leo nimekutana nao ana kwa ana. Tena ukinikaribisha, karibu, karibu. Na hivi tunavyoenda, utakuja kunishika mpaka mkono ili niufuate kuzimu. Naomba kanichukulie dawa. Unasubiria nini Sara? Nenda kanichukulie dawa. Haya matatizo sasa.
Dawa hii hapa.
Sasa naomba unielekeze jinsi gani ya kutumia hii dawa.
Hiyo dawa natakiwa utumie kutwa mara tatu. Kuoga na kunywa.
Kunywa na kuoga kutwa mara tatu.
Ndio.
Acha nikafanye matibabu.
Wow, Mishi.
Na sauna za siku.
Salama za kwako.
Safi mzima. Upo.
Salama
kupendeza. Jamani.
Hata kuniambia kama unakuja.
Nakwambia nimekuja nimekuuliza mbona umetoka.
Sio kwa surprise hii jamani.
Jamani udugu wangu anza siku.
Nimefurahi mpaka furaha imepitiliza.
Mimi mwenyewe.
Nzuri. Anza nyumbani.
Salama za kwako.
Safi.
Za utokako.
Nzuri. Umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda kidogo, lakini shemeji yuko ndani.
We, usiniambie.
Haki ya Mungu.
Kafuata nini huyu nduri jamani, asitulia kwake?
Hata sijui.
Shangazi naye yuko wapi?
Alipomuona tu mama abidi atoke kwenda nyumba ya jirani. Sio mjua mama tena hataki kaka zake na vile ana pressure.
Yaani huyu nikimshiriki huyu atantia mimba ya kidole nije kuzaa ukucha huyu. Sasa subiri uone kitu kitakachotokea. Nitamtimua kama mwezi wa kuku. Ngoja uone. Hebu nishikie. Aha. Unaweza kuniambia umefuata nini hapa? Mbona unapenda kunipa mimi amani?
Hii ndo salamu hii.
Tangu lini mimi na wewe tukakutana tukapeana salamu? Kila tunapokutana ni magomvi, vurugu, haziishi. Wewe si ni bingwa wa masumbu wewe. Hata leo siku ya pili au ya tatu mpaka tupeane salamu.
Ya nini sasa?
Chukua. Hii ni talaka yako. Na ninakutamkia mimi Mwinchande nimekuacha Sauna talaka mbili. Sawa?
Mwinchande, hivi wakunipa leo mimi talaka?
Ndiyo. Hiyo ni haki yako. Kwaheri.
Mwinchande ninayemjua mimi alikuwa mkali, mkorofi, leo kapoa, ananipa talaka.
Copyright, copyright.
Shoga yangu, nashukuru kwa ushauri wako, maana nimeshakutana na huyo mganga na hivi ninavyokuambia mume wangu kashakubali kutumia dawa.
Hiyo vizuri shoga yangu, matokeo utayaona. Yaani yule babu ana tiba nzuri, yule mzee ana tiba nzuri sana.
Yaani shoga yangu unazidi kunichanganya, maana unaponiambia habari za mzee na kati nilokutana naye ni kijana, ni kijana. Yaani sura yake ukimwangalia kama mzee hivi, lakini nakutana nao hawa wawili alafu wananuka bangi.
Bangi? Huyo ninayekwambia mimi ni mzee. Yule mzee wa watu na bangi wapi na wapi? Yaani huyo ni mzee kabisa, umri wa baba yako.
Baba yangu? Yaani yule awe kama babangu? Hapana.
Au wewe umeenda wapi? Huko nilipokuelekeza mimi ni mzee kabisa.
Aisee, wazidi kunitatiza.
Kama uamini, tufunge safari twende. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo yangu, nataka niende huko huko.
Basi sawa, haina shida, itakuwa vizuri zaidi.
Copyright, copyright.
Hakika nimefurahi sana nilivyosikia simu yako, nikasema nifike mapema nisikilize wito.
Yaani leo na furaha, nikaona hapana, lazima nipite tushare furaha pamoja. Huwezi kuamini, yule mwanaume alikuwa ananisumbua siku zile kule. Leo kanipa talaka.
We.
Tena talaka hizo
mbili. Hongera sana kwa kupewa talaka. Mimi nilijua tu kwamba huyu ni lazima atakupa talaka tu.
Kwa nini?
Unajua sisi wanaume hatupendi kashikashi kwenye mapenzi, hatupendi tabu tabu, hatupendi usumbufu. Sasa vile ulivyokuwa unamsumbua sumbua, nipe talaka yangu, nipe sijui nini, nikajua tu kwamba huyu hawezi kutoboa. Lazima atakupa talaka tu. Hongera sana. Sauna, nikwambie tu kitu kimoja. Nahitaji nikuoe.
Unioe mimi?
Somo wangu, ulichokifanya sio kizuri. Hujaona wanaume wote mpaka ukaenda kutembea na mwanaume rafiki yako kweli?
Sikiza nikwambie mama, hapa kwa dunia hii ya sasa hivi cha pekee yako ni kaburi tu. Enzi za mabibi zetu na mababu zetu ndio ilikuwa kindakindaki. Yaani afe mmoja ndio mmoja awe na mahusiano. Lakini kwa sasa hivi mtu akiachia ngazi tu mwingine anaidaka. Yaani kwanza huyo Linda ameshaachana naye na ushahidi ninao. Yaani wameachana zamani na kila kitu najua.
Hata si peta kuogopa kutambulisha bwana zetu kwa staili hiyo.
Wala usio na wasiwasi. Kwanza pale mimi ndo nishafika. Yaani hata hivyo vibwana vyangu, vidanga vyangu vyote nishaviacha. Yaani pale ndo nimefika. Na hivi karibuni tu nitatangaza ndoa. Upo.
Ya kweli hayo?
Ndio ya kweli. Yaani yule yani ananifikisha, yani sijawahi toka naanza mahusiano mpaka hivi ninavyokuambia.
Tutaona.
Yaani yule kijana si ukachezwa, yani sijui maana hey, hatari.
Umezama.
Yani sielewi.
Asia.
Nitakupa kadi usiwaze. Yaani kadi nitakupa.
Kweli?
Ndio.
Asijali. Na kuandalia zawadi special.
Wacha wewe.
Mungu wangu. Kwa nini moyo wangu unaenda mbio hivi baada ya kusikia tunapendwa? Sitaki tena kupendwa ama kuingia kwenye mahusiano.
Kwa sababu yaliyonikuta sitaki tena yajirudie. Ila kwa nini moyo wangu una imani na huyo mtu? Ni mzuri, lakini hapana, sitaki kumwamini.
Wale vijana ni washenzi sana. Walikuja hapa wakanifunga kamba, wakaniteka, wakaenda kuniweka kwenye boma kule. Isitoshe kilinge changu wakakitumia kwa ajili ya kudanganyia watu.
Mungu wangu, kama wale ni wahuni na dawa ameshanipatia, haiwezi kumzuru mpenzi wangu.
Hiyo dawa wamechukulia kwenye tunguli au hapa chini kwenye kisufuria?
Hawakuchukua kwenye tunguli, lakini hata mimi pia lugha zao zilikuwa zinanitatiza sana, maana walikuwa wanaongea lugha za kihuni, nilikuwa siwaelewi.
Mama, nakwambia wale ni wahuni tu. Na wewe Sabrina, hapo unapajua vizuri sana. Kwani usimlete mwenzako?
Babu, mimi nilikuwa na mambo mengi, nilimwelekeza vizuri na nilimpa ramani yote ya kufika mpaka hapa. Ila yote tisa, shoga yangu bado ana matatizo babu, naomba umsaidie.
Hawezi akaisha kwa sababu dawa alizopewa sizo. Haya, twendeni kilingeni.
Sasa hizi
Nyangi shobo tu.
Rehema,
Abe, nakuja. Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu za hapa.
Nzuri tu, hofu kwako.
Shikamoo mama.
Baba, upaswa kumwamkia mama. Wewe upo sawa naye, lakini mimi napaswa nimwamkie.
Ah, usinkataze. Mbona wewe umemsalimia na mimi namsalimia?
Haina shida, mwache tu aniamkie. Sawa? Basi niamkie salamu special.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Rehema, nimetumia muda mwingi sana kuandalieni chakula.
Be mama.
Nimewaletea ndizi nyama. Ila leo sitaki malumbano na wewe. Maana huwa nikikupa vitu vyangu mpaka tuvutane, tuzozane, yani inakuwa tafrani. Kwa sipende.
Sawa mama, hamna shida. Ah, asante mama.
Ha. Chakula, chakula, chakula hicho mwanangu mimi njaa niuma. Sipendi.
Mama ametuletea chakula kwa ajili yetu, kwa hiyo usijali.
Mimi sitakaa sana, naomba kuondoka.
Ah mama, yaani ningependa niingize chakula ndani kisha nikusindikize. Naona ingekuwa vizuri sana.
Nitashukuru pia.
Sawa. Haya mama, tunaweza kwenda.
Sawa.
Ah, tunaenda wote, tunaenda wote, mimi sitaki kukaa hapa.
Baba, lakini mara moja tu narudi.
Sitaki, sitaki, na mimi naenda.
Ah, Rehema, hakuna shida, acha tuende naye.
Sawa.
Sasa twendeni.
Ah, tunaweza kwenda baba.
Naenda, mimi naenda. Unataka kuniacha mimi sipendi tabia yako kuniacha acha.
Sawa, twende.
Ah.
Baba. Oya. Mbona hivi? Unaoa baba mzee.
Oya. Ishu gani hizo?
Sijui sasa.
Wewe mbona shika yenyewe hii?
Ndio eh?
Oya, umendunga sindano ni?
Kitu kimenawiri eh?
Wewe mbona ile uko unalo naye?
Mimi ninalo.
Wewe unalo silo huko angalia.
Mama yangu.
Ishu gani? Sisi gani? Na sisi asubuhi tu mambo gani anafanyana? Mambo gani haya? Mambo gani haya jamani? Washikaji wakija kitukuta hivi hali inakuwaje? Si michoroshano hii.
Mwanangu.
Mbona niangalia peke yako mshikaji wangu bro? Mbona hata mpya mbona nalo kwangu mwanangu? Au cha kwangu kidogo kidai cha kwangu tumekuwa tumeweka baka ovyo ovyo sasa hivi. Ndio ile utabashika ukuta moto sengeli. Huko mafuta. Sasa pale hapo jamaa. Kweli.
Jinga huu, jinga huu bwana.
Mwanangu, yote tunataka hiyo mshikaji wangu mwanangu jamaa.
Nataka mimi vipi? Wewe ulikuwa unataka ile.
Mwanangu tunataka sasa hela kule tumeenda kule zipo nzuri. Angalia. Bado baya tu mshikaji wangu, mesha baya funga hapa mwanangu.
Sasa mbona mnaniacha? Sasa mbona mnaniacha?
Sawa baba, twende. Anti, samani. Yaani nyumba ile pale napeleka pesa kwa narudi chap.
Usijali. Lakini usichelewe.
Sasa hivi narudi basi.
Haya, usichelewe lakini.
Haya.
Ehe. Sasa tumebaki wawili. Natumai utakuwa unanielewa vizuri sana na unanisikia. Kiukweli vile ulivyoniambia unanipenda, sikuwa na amani moyoni mwangu. Namaanisha kuna ugeni uliingia hapo hapo. Ila wasiwasi wangu unaelewa situation yangu vizuri ya mapenzi. Ila potelea mbali. Na kuamini na imani utakuwa mume mzuri. Niseme kuwa na mimi nimekupenda.
Unafanya nini sasa? Mimi sipendi mambo yako. Jitu zima lanifanyia mambo ya kikubwa. Mimi sitaki bwana. Sitaki ushangazi wako.
Acha sasa maigizo yako na wewe, eh? Mimi nishakukubalia. Japokuwa hayo maneno yalikuwa kama mageni kwangu, lakini nakupenda sana.
Mimi sipendi unifanyie mambo yako. Mwani usi kama nini? Sipendi.
Kwani kuna shida gani jamani?
Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mimi sipendi uchokozi.
Acha maigizo yako basi.
Mimi sipendi, mimi mwani usi sipendi.
Baba, kuna nini kwani?
Afanya mambo ya kijinga mimi, anishikashika hivi mimi, anishikashika mikono yangu. Mimi sipendi, sipendi mambo yake.
Rema binti yangu, unaweza kuamini mimi naweza kufanya mambo kama hayo?
Baba, lakini hawezi kufanyia hivyo bwana.
Anadanganya, anadanganya. Mimi sipendi mtumu wangu. Mimi naondoka zangu. Mimi naondoka zangu.
Baba, mama, samahani, ngoja tutagana vizuri mamangu.
Narudi nyumbani. Nenda nyumbani. Mimi sipendi.
Samahani.
Sasa hivi sister.
Salama.
Afizi.
Oh.
Sister kuita.
Ah, shega nakuja. Mimi shule kuletea ndio hii hapa. Hii hapa, angalia, angalia.
Mdogo.
Sasa mimi nimekuita unicheke.
Hapana mdogo wangu. Badala ya kuhurumia najikuta nacheka. Haya, imekuwaje?
Hata mimi mwenyewe pia sielewi. Nimelala maskani pale na mwanangu Kasongo. Nashangaa mwenzangu anishtua. Oya, oya vipi? Una kishundu? Ha? Una kishundu? Najiangalia hivi kweli chenyewe. Na mwangalia hivi mwenyewe na mwenzangu anacho. Kile kipi ya mahesabu yangu sielewi. Yaani mpaka sasa hivi mimi sielewi kitu kinachonitokea kitu gani.
Wewe kuna kitu umekifanya. Kama hujaiba mke wa mtu, basi umeenda kuiba sehemu ambayo haiibiwi.
Kama nimeiba mke wa mtu, naye Kasongo naye kaiba nini? Katembea na mke wa mtu sio la mbuzi.
Sasa wewe nimekwambia hivi, kama haujaiba mke wa mtu, basi kuna jambo ambalo mmelifanya nyie. Haiwezekani wote muwe na makalio.
Ah, nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Issue hii yule mganga ule, nitaenda kumkatakata mapanga ule.
Mganga?
Oya, nitaenda kumchinja chinja, oya. Udadeki, atanitambua mimi nani?
Yaani mdogo wangu siku hizi umeamua kwenda kuiba kwa mganga. Hehe. Basi huo mzigo unakustahili uwe nao. Mimi nakushauri, huyo aliyokuweka huo mzigo inabidi tutoke hapa tumfate tukamwombe msamaha. Tumeelewana? Nakuuliza, tumeelewana?
Ehe. Sema shida yako.
Niseme shida yangu tena?
Yaani mimi nimekuja pale najibebisha kwako. Napoteza muda wangu. Hata kama uko kwenye mission. Tulikuwa mimi na wewe wawili tu. Hukupaswa kunifanyia hivyo. Nia na madhumuni ya kuja hapo nilikuja kukupa jibu langu kwamba nimekukubalia. Lakini wewe mwenzangu hujaonyesha ushirikiano. Wewe ungeweza?
Ah. Kwa hiyo kumbe ulikuja kuniambia kuwa na mimi unanipenda?
Ndio. Kwani hujasikia pale nilipokuambia?
Usinichukulie hivyo. Yaani ukinikuta katika hali ile, wewe jua tu kama niko kwenye majukumu yangu, lakini huwezi kuamini nimefurahi sana baada ya kusikia maneno yako kwamba unanipenda. Na mimi nakuahidi kabisa, hakika hautojutia. Sawa. Bye. Bye bye bye.
Halo. Baadaye. Wewe Msizilo. Jamani.
We mama Hamza. We mama Hamza. We mama Hamza. We mama Hamza.
Kuna nini? Kuna nini? Nani tena?
Toka basi tuongee.
Nani tena huyo? Nani? Aya, umerudi hapa umefuata nini? Umefuata nini? Si nilikwambia kwangu usirudi tena wewe. Maana yake hapa ndani huna chochote unachosaidia. Sio kumhudumia mtoto, hunihudumii mimi, hutoi kodi humu ndani. Umefuata nini? Ukae huko, ukishaona umeelewa pombe zako zimeshuka kiunoni, ndio wajua kuna Salma wa kuzipunguza. We, naomba urudi ulikotoka.
Nisikilize mama Hamza. Sio kwamba mimi sina pesa. Mimi pesa ninazo. Tena nina pesa kuliko hata Bakhresa. Bali nilikuwa nakukomaza tu ili kesho na kesho kutwa nikifariki, mwanangu nihakikishe nimemwacha kwenye mikono salama ya mtu mpambanaji. Wewe twende ndani ukanigee mazingira, alafu kesho asubuhi kabla ya kutoka na kuachia pesa, mimi naishia zangu.
Ndani wapi? Ndani kwa nani? Unakolipa kodi wewe?
Ah, mimi nishajua shida yako wewe nini. Shida yako si pesa. Shida yako si pesa. Ah, shika pesa hiyo.
Jamani, Roba Hamza kanipa hela.
Chukua pesa hiyo. Mimi nina pesa, sio kwamba leo tunazitakuja nyingi, kikubwa tu wewe unanipa mzigo.
Hii si 10,000.
Unajua nitakupa buku.
Subiri nikeke mazingira vizuri, alafu nitakwambia uingie.
Fanya chapo basi, sielewi mimi huyu.
Subiri dakika moja.
Mimi ni kuondoka tu duniani, maana kwa hizi adhabu ambazo kwa ninazipata kwa sababu ya haya mateso ninayoyapata.
Robi, nimekufuata mpenzi wangu, twende tukaishi wote. Kunywa hivyo vidonge. Niko hapa nakusubiri tuondoke.
Naweza kunywa, lakini sihitaji kuambatana na wewe. Naweza kwenda kupumzika peke yangu.
Robi,
Hapana, usiongee kitu chochote, wewe niahidi tu.
nakuahidi kukuacha kama utakunywa hivyo vidonge.
Karibu mama.
Asante mganga.
Ndio.
Mganga, mimi nimekuja hapa. Mimi ni dada wa vijana ambao wamekuteka, mmoja hapo pale.
Walikuwa wawili. Kuna mmoja mrefu, mwingine mfupi. Wakwako ni upi?
Ni yule mrefu.
Ha, yule mrefu alikuwa katili sana yule kijana. Afadhali yule mfupi.
Mganga, niko hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa ajili ya ndugu yangu. Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Naomba uondolee ule mzigo alionao.
Wacha tembea na mizigo yao. Wao sio ni wahuni. Wanakwenda huko mitaani wanavuta masigara yao, maskanka sina nini, alafu wanakuja kufanya hapa. Hapa ni kwa mzee Makumba. Kijiji kizima hiki hakuna mtu anayenichezea mimi hapa. Na bahati yao nataka kuwatoa kuwapiga hata manyonyo pia na manyonyo.
Mganga, tuko wawili tu, mimi na ndugu yangu. Umeweka katika hali ile, ataishije?
Wache hivyo hivyo.
Tafadhali, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie, nitakupa kiasi chochote cha pesa.
Sihitaji chochote cha pesa kwa hiyo kazi sijafanya mimi, nimekabidhi mizimu.
Kweli najua ni mtukutu, lakini sikujua kama atafikia hatua ya kuja mpaka kwa waganga kuwafanya hivyo. Tafadhali mganga.
Unaweza kwenda. Mimi nina mgeni wangu ndani.
Kwa nini upokee simu zangu? Na kupigia simu hupokei, hujui nina hali gani, yaani hutaki kuelewa chochote. Leo siku ya tatu kweli? Uko serious na haya mahusiano?
Hamna mambo mengi, tumishemishe tu unajua.
Hapana, sio kweli. Wewe umekasirika. Hafizi juzi alivyopiga simu kwamba amekupa wewe hela na wewe hela hujazileta kwangu. Nilivyokupigia simu kukusema ndo umekasirika.
Kumbe ushajua kinachonifanya nikae kimya. Sasa kinachokusumbua ni kitu gani? Nimevumilia sana. Kuanzia sasa hivi sitaki tena kuwa mtumwa wa mapenzi.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Tuachane.
Mbona mwanzo ulikubaliana na mimi? Eh? Na ulikuwa unajua vizuri kwamba mimi natoka na Hafiz. Ulikubaliana tukaelewana, eh? Mimi nakupenda wewe. Simpendi Hafiz, nakuomba unielewe basi.
Huwezi kwa sababu unalipiwa kodi.
Naweza. Kama uamini, wewe ni ruhusu, yani uruhusu huu uhusiano uendelee.
Ah, tuone kama kweli unaweza.
Sara, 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 nisubiri basi. Sara, sasa kwa nini unanikasirikia?
Kitendo ulichotaka kukifanya ni kizuri? Haya, ulitaka kujiua. Ulitaka uniache peke yangu, si ndio?
Mimi sihitaji nikuache peke yako. Ilikuwa sielewi, sijui ni kitu gani nifanye. Niliona tu nikaingiliwa na vitu vya ajabu ajabu, nikachukua maamuzi kama yale. Naomba tu nisamehe tu mpenzi wangu, samehe,
Ile dawa nilokupa mara ya kwanza usiitumie tena. Hii dawa hii ndio inatakiwa uitumie kuanzia sasa.
ila sitoweza kuitumia mpaka pale utakaponisamehe.
Naomba utumie hiyo dawa. Hizo habari za kusameheana zinakujaje?
Sawa, kama unahitaji kunisamehe, wacha tu mimi nife, wacha tu niondoke duniani, kwa kuwa kila mtu ananikataa, kila mtu ananifanya mimi niwe maisha magumu.
Mimi nimekusamehe. Naomba utumie hizo dawa, ila iwe mwanzo na mwisho kufanya kitendo ulichokifanya.
Sawa, sitarudia tena.
Unaniahidi?
Ndio, ninakuahidi mpenzi wangu.
Sawa, haina shida.
Naomba ufumbe macho.
Kwani kuna nini?
Nina surprise yako.
Basi sawa.
Mbona bado umefumbua sasa? Unioni?
Wewe bana, nifumbe macho afu unaniuliza sikuona. Mtu anafumba macho anamuona mtu?
Fumbua macho. Sauna, nahitaji nikuoe.
Hapana Msiziro. Ni mapema sana. Unajua ndo nimetoka kwenye ndoa yangu. Naomba unipe muda nisahau maumivu ya ndoa yangu. Tafadhali.
Mimi sio kama yule. Nitakupa chochote unachokitaka. Tafadhali Sauna, pokea ombi langu.
Hofu yangu ni kwamba yule wa kwanza niliolewa naye sikuzijua tabia zake. Naomba tu kwanza wapenzi, tafadhali, utakuja kunielewa hapo baadaye. Samani, samani, samani.
Ni nani huyo?
Ni Mwinchande.
Anataka nini?
Mimi sijui.
Pokea simu naweka loudspeaker.
Umeona? Ni king'ang'anizi, asikii la mwazini wala la mnabii swala. Sijui nimfanyeje huyu.
Yaani issue yenyewe nilokuletea ndio hii, mama angalia alia.
Da. Kwa kweli mwanangu, kipekele yani pangilie bwana.
Naishije? Unajua juzi ilikuwaje? Mpaka katokea issue. Kuna sister mmoja hivi tukutana naye pale njiani, mimi na ule mwanangu ule Kasongo, unafahamu? Ana shida mwenyewe, anataka shida mganga. Nikaona mimi sina kitu. Unaelewa? Na mimi nikiwa sina kitu na data. Unaelewa? Nikamchukua mwanangu Kasongo nikampa jina la uganga. Naambia huyu ndo mganga huyu. Nikamchukua Kasongo nikaenda naye kwa ule mganga, kuna mganga pale jirani pale, sio kwa mzee nani pale. Nikaenda naye pale. Mganga nikamweleza shida zangu kanielewi. Nikamzibua nikamlaza chemba. Nikamuita Kasongo kaa hapo. Mdinga yule sister naye akakaa hapo. Kapiga mandingo wangu, kachukua langu nikatembea. Sasa jana mwanangu tumelala mimi na Kasongo hapa. Nimelala kwenye benchi, kwa Kasongo kalala zake chini. Tumetulia wenyewe, tushapiga vitu vyetu tumedanchi hapa. Ah, nastuka. Kasongo anambia sijui nini na kishundu. Ah, na kishundu umekipata wapi? Mimi najiangalia hivi hicho.
Da.
Bizo mwanangu naye usela umeuzidisha sana. Sasa hivi usela usiwe wenye kupitiliza, yani sasa hivi issue ni kutafuta pesa mwanangu, yani pangilie hicho kipengele tufanyaje ili tuweze kukusaidia, yani ili vitu vikae sawa yani.
Ishu ya kumwomba msamaha sister yangu kashaenda kule, kashaongea naye ule mzee, lakini nashangaa bado hajafanya mandingo yake katoka hiki.
Kufanya kutoka mimi na wewe tuende mpaka kwa mganga ili tujue hicho kipengele tunakifanyaje.
Ah, mimi kwa mzee mimi siendi.
Sasa kama hutaki kwenda kwa mganga utaponaje? Au unafikiri sisi tutafanyaje?
Mimi hata sielewi yani. Hapa nilipo mimi nimesha data.
Basi poa mwanangu, tutasomana basi mwanangu.
Shega mwanangu.
Hamna noma.
Nilikwambiaje tangu awali? Nilikwambia usithubutu kumsumbua yule mwanamke. Kwa nini umempigia simu?
Sauna mimi ni mke wangu. Wewe ni nani unataka kuniweka mbali naye?
Ni kwa sababu nampenda na niko tayari kumuua yoyote atakayekuwa karibu naye.
Unanitisha na mke wangu, na hapa ndiko nyumbani kwangu. Unanifanyia mambo ya ajabu sana.
Unataka kuona maajabu zaidi, si ndio? Sasa kwa leo nakusamehe. Ukirudia tena kumfuatilia, nitahakikisha unalala kitandani na kuliona kwako jua wewe ni mpaka watu waje wakubebe wakutoe nje. Umenielewa?
Mama mwenye nyumba vipi, kwema? Nakuona uko hapo njiani afu uko kwenye dimbi la mawazo. Sikuelewi.
Si huyu Hafizi. Yaani Hafizi ananichanganya. Hivi unajua sasa hivi ameleta fujo zake mpaka kwa waganga. Hivi ninavyokuambia. Hafizi ana mzigo huko nyuma. Amewekwa kishundu. Yaani anatako hilo.
Hafizi huyu mdogo wako? Jamani. Ah, hapa napata kitu. Ndio maana nampigia simu zangu hapokei.
Kwa hiyo wewe una namba ya Hafizi.
Ndio namba yake ninayo. Ah, si unajua yani nilimpa namba yangu, kuna mambo tulikuwa tunataka tujadili. Sasa kila nikimpigia simu naona hapokei, sijui ana shida gani.
Sasa sikiliza nikwambie, na kutahadharisha. Naomba namba ya Hafizi uifute kabisa. Kwa sababu sasa hivi Hafizi amebadilika, sio mtu mzuri. Usije ukashangaa kule ndani kwako akaja akabeba visabufa vile. Mimi sitaki lawama.
Ah, basi sawa mama mwenye nyumba, mimi nimekuelewa, nitafuta hiyo namba yake. Lakini na wewe sasa usiwaze sana, yule ni mtu mzima na mtakaa mtayaongea na sisi tutasolve kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo nakuomba tu tuende nyumbani saa hizi.
Sauna ni wa kwangu mimi. Sitaki niache apotee, na nitahakikisha kila atakayepita kwenye njia zangu nitamtoa duniani. Lakini kwa sasa yuko mtu wa kumpunguza. Ni huyu hapa anayefanana na sura yangu. Lazima afe, lazima afe.
Poa.
Niko fresh, nini shida?
Sasa Hafizi, ubabe wako hadi kwa waganga kweli?
Ah.
Eh? Ona sasa ulivyofanyiwa jamani. Eh? Una makalio kama ya kwangu. Kwa hiyo sote saizi tuna makalio. Haijulikani mwanaume yupi, mwanamke yupi jamani. Kweli?
Mimi mwanaume ni aibu. Uone uchebe huo na sauti, ni sauti fanana kwako.
Eh, kama kweli ulikuwa huoni aibu, mbona nilikuwa nakupigia simu zangu pokei? Eh? Kumaanisha ulikuwa hutaki nijue kama una makalio, umefanywa kitu. Hmm? Mimi nakupigia, hupokei simu zangu. Haya, simu zangu ulikuwa unaziona uzioni?
Mimi simu zako kwa naona, lakini si ndio hivyo, si ushaelewa mwenyewe.
Haya, tuachane na hilo kwanza. Afu mimi sina hela. Yaani matumizi yameisha kwa nyumbani.
Ah. Una shida hela?
Ndio.
Ah. Sijuzi tu nimempa kakako hela na tamba kuletee. Shamaliza hao.
Mwanamke matumizi ni mengi. Hela imeisha, sina.
Ah, vipi mbona na kiswaswadu? Tamba yuko wapi?
Tamba lipo kwenye chaji.
Ah, si unajua tena. Yaani katika hali ile uko nayo ni kama komando kakata miguu. Nafahamu, siwezi kwenda malindoni. Ila sia nini?
Fresh, baadaye mimi nitakucheki.
Haya sawa. Upambane. Pole.
Ah, poa.
Haya.
Ismaili, hata kumda wote nimekutoa maji uleti. Mimi nina kiu. Ismaili, nimekutoa maji mpaka saizi uleti. Ngoja nini mimi sipendi. Mbona uji sasa? Mbona uji sasa? Wewe maji muda wote unanichelewesha, unanichelewesha tu. Mimi nina kiu.
Hassan, kesho kutwa kuna harusi ya baba yangu hapa naoa, ananiletea mama.
Eh. Ha, baba yangu anaoa. Anaoa baba yangu. Ha, kwa nini sasa anaoa?
Anaoa kwa sababu yangu. Kiufupi, maendeleo yangu sio mazuri. Anaoa ili nisipate tabu.
Ha, Ismaili, kwani mtaki kutekenya anakupenda?
Ndio. Anaweza kupata zawadi, sengine hata anaweza kucheka na wewe.
Ah, basi mimi nataka nioe, nataka nioe. Basi mimi naenda kuoa.
Unaenda kumuoa ni nani?
Nataka nioe alontekenya. Nataka nimuoe alontekenya.
Natamani moyo useme kitu, kitu cha kweli kutoka ndani mwitu, kile kinachochoma kama moto wa dhati. Hisia zangu ni wewe tu kipenzi chake.
Nimekukuta, nimekuona, nimekuona, nimekuona. Nimefurahi sana. Nataka nikuoe.
Naona leo umekuja na igizo jipya kabisa.
Nataka nikuoe. Umenikubalia. Rafiki yangu kaniambia baba yake anaoa kesho kutwa, niende nikale ubwabwa. Nikamwambia kwamba na mimi nampenda.
Kwa hiyo alivyokuambia ukamwambiaje?
Nikamwambia nitakwenda kumuoa alonitekenya. Sasa wewe umenitekenya, naona unanipenda na mimi nakupenda. Nataka nikuoe.
Hebu hivi hizi drama zitaisha lini? Eh? Mimi na wewe tunapendana tangu kitambo jamani.
Umenikubalia. Naomba nikubalie basi. Naomba nikubalie nikuoe mwanangu apate mama.
Mimi nimekukubali bwana.
Ah, basi nafurahi. Mwanangu atapata mama. Mwanangu atapata mama. Umenikubalia nikuoe.
Halo?
Umenikubalia nikubalie nikuoe wewe.
Halo Sauna.
Umenikubalia.
Wewe ni nani?
Sauna, mimi ni nani tena? Jamani, mimi si MSIZIRO.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona live akiwa hai tena akiendelea na shughuli
Inawezekana vipi nyie kuwa mapacha? Ina maana kipindi chote hicho umeishi kwa kunizunguka na kunidanganya. Umeishi na mimi kisinema, si ndio? Kwa nini mama kufanya hivyo? Mbona hii ni picha yangu? Lakini ya mavazi sijawahi kuwa nayo. Nini kinachoendelea hapa?
Huyo ni mke wangu, lakini kwa sasa amefariki.
Mke wako kivipi? Na hii ni sura yangu.
Ndiyo, hata mimi nilivyokuona mara ya kwanza nilishangaa sana, lakini nilikuja kushangaa tena kumuona mtu ninayefanana naye, na mimi ndiye niliyemteka. Lakini baada ya kugundua kwamba akili zake haziko sawa, nilimwachia huru. Kwa hiyo nakupenda. Kwa kuwa ulishajua lengo langu ni kuwa na wewe, naomba nikuoe.
Moyo wangu niliukabidhi kwako kwa jina la Hasani, ambaye ni yule kichaa ambao unasema wewe. Ndiye niliyemkabidhi moyo wangu. Kwa kuwa nimefahamu mimi sio wa kwako tena, mimi ni wa yule ndiye ninayemtaka.
Hapana Sauna, usiseme hivyo. Wewe ni wa kwangu Sauna, usiseme hivyo.
Na namba yangu kuanzia leo futa. Mimi kwako kipindi chote hicho nilikuwa naongea na wewe kwa ajili ya Hasani, na kama sio yeye, uhusiano wetu unaishia hapa.
Sauna, unakaribisha hatari Sauna. Sauna, unafanya makosa kunikataa. Sauna, unakaribisha hatari nakwambia.
Tuone hiyo hatari. Nilikotoka kulikuwa kuna hatari zaidi ya danger na nilishinda. Kwa mimi siogopi.
Sauna. Sauna.
Sauna njoo. Sauna njoo.
Tamba tamba tase ngoba tase Mungu mzimu tatu ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu mzimu ukagone. Jamaa kumbe ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu mzimu ukagone. Uja hafizi ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu mzimu ukagone. Tamba tamba tase ngoba tase Mungu mzimu tatu ukagone nongo. Tamba tase ngoba tase Mungu. Ngoja niongee mzimu hapa mama. Bwana mzimu, nimekuja. Nimemleta huyu dada. Amekuja kumwambia mdogo wake msamaha. Hawezi kuja huko kwa ajili mzigo ni mkubwa, hawezi hata kuchukua bajaji. Na uwezo hawana. Huyo mwingine hakuja kwa sababu huyu hapa ndio ambaye kakelekwa zaidi. Huyu hapa ndio anapambana peke yake, hana baba hana mama. Ndio. Aha. Ndio. Ngoja niongee kama atakubali. Aya. Mama, sikiza kwambie. Mzimu umekubali, lakini kwa masharti. Sharti yake ni kwamba ukitaka mdogo wako apone, lazima uolewe na mganga.
Hapana mganga, siko hapa kwa ajili ya kuolewa. Niko hapa kwa ajili ya matatizo ya mdogo wangu. Tafadhali mganga.
Nishakwambia sio mimi mama, kwa sababu haya maneno anayoongea huyu jamaa hapa usikii wewe, nasikia mimi tu.
Babu, mimi na mtu wangu. Tafadhali, naomba usinifanyie haya yote. Babu, naomba ongea tena na mzimu uweze kumsaidia mdogo wangu, lakini sio mimi. Siko tayari kuolewa babu.
Kama hutaki kuolewa, mdogo wako ataendelea kuwa na mzigo wake, na siku zinavyokwenda mzigo utazidi kuwa mkubwa, makalio yatazidi kuwa makubwa. Siku ya siku atatoka na maziwa. Akishatoka na maziwa atakutoka na uke.
Potelea mbali babu. Wewe si ndio nataka iwe hivi. Sawa, mimi nimekubali. Mwache aendelee kuwa na huo mzigo. Mwache aendelee kuwa na chochote. Lakini babu, siko hapa kwa ajili ya kuolewa na babu kama wewe.
Huseni, kweli wewe ni kunizalilisha namna ile kweli, kutembea na marafiki zangu kweli Huseni?
Kwa hiyo hii umeona aibu kwangu. Ila wewe ile siku zile hakukuwa na aibu. Tena wewe ulidiriki kabisa kuniambia tuliachana na ukajigamba. Kwa hiyo kuliona aibu. Kwa mimi nikakwambia kwamba tutakomeshana. Kama mbwai ni mbwai. Kwa tulia.
Ila Huseni, si unajua mimi nakupenda ujue. Mimi nakupenda, tuachane na haya mambo, nisamehe. Kweli vile. Ila sio kwa kutembea na marafiki zangu lakini.
Unataka nitembee na nani? Na mama yako, na bibi yako, na dada yako. Eh? Wewe tulia tu. Na hapa nakwambia bado Linda. Nitatembea na marafiki zako wote. Kama wewe unayaweza, bado unaliweza, na wewe kachukua marafiki zangu ukatembee nao. Sio, umenielewa? Yaani ndio ulivuruga kichwa changu. Mimi nilishaacha muda. Lakini kama kutongoza kama malaya kila mtu anaojua. Sio, umenielewa Linda?
Hivi Huseni unaongea hivyo unajua mimi unaniumiza kiasi gani lakini?
Wewe unajua mimi unaniumiza kiasi gani wewe? Sikiza nakwambia. Mimi ndo tayari gari lilishafanyaje? Lishawaka. Kama unayaweza, nenda katembea na marafiki zangu. Wembe ni ule ule. Nimeenda kwa mamu, nitakuja kwa kipenzi cha mwenzio, nitakwenda kwa rafiki mwenzako mwingine, mwingine na mwingine na mwingine. Kama unayaweza twende bato. Habari ndio hiyo. Mimi naitwa Dr. Love Khan King Chocolate for Lady. Umeanzisha. Tulia tuli. Chana na mimi. Tena usinipigie simu kabisa. Nipotezee.
Si utakuwa unanikomoa sasa.
Hicho ndo kilichonitokea. Kwa hiyo natakiwa upambane na hali yako. Siko tayari kuolewa na mganga kwa sababu ya uzembe wako.
Ah. Wewe mganga mimi aleta dharau, si ndio? Yaani kashamtoa kishundo ataka nitoe na matiti, maziwa, mimi na demu, si ndio? Sasa sikia dadangu, wewe tulia tuli. Tulia tuli yani. Ngoja wanangu warudi hapa. Oh, wanangu wakirudi na kusanya wanangu wote tuende zao kule. Tukishafika kule utakachomfanyia ule mzee, atajuta kuzaliwa. Ule nitamcharanga charanga, nitamchinja chinja ule atajuta kuzaliwa. Oya. Mbona tamiza au wewe unatoaje maziwa?
Yaani wewe ningekuona mtu wa busara, ungetoka hapa ukaenda kwa yule mzee ukampigia magoti ukamwomba msamaha, angalau akakutolea akakuondoa katika hali hii, lakini bado unakuwa mkaidi kweli.
Ah, mimi nimpigia magoti yule mzee. Yaani wewe mwenyewe umeenda pale. Umeomba, umeomba, umenengeneka, umenengeneka, akashindwa kukusaidia. Wewe si demu, mimi wa kiume atanisaidiaje? Sasa sikia, sikakuleta bifu. Yaani na wewe mwenyewe umekataa kuolewa kisa mimi mdogo wako kupona. Wewe si umekataa kuolewa kwa sababu yangu si eti mimi sipone. Tulia, shega. Fresh yule, yule. Oya, atakitoa mwenyewe hiki.
Wewe ni sikio la kufa mdogo wangu, huelewi chochote. Nimeshashukuru Mungu. Yaani bora hata akutoe maziwa na uko chini akubadilishe uwe mwanamke kama mimi ili uweze kuolewa na kutulia.
Ah, oya sister, hizo dharau hizo. Hizo dharau, mimi naolewaje? Mimi mtoto wa kiume naolewaje? Hizo dharau. Oya, kama kikao kimekushinda unaondoka zako ujue. Kama kikao cha kushinda nenda zako. Eh? Naolewaje? Hebu sepa bwana. Ondoka bwana. Sina kwambia uondoke. Watamiza dharau, mimi naolewa mtoto wa kiume naolewaje?
Mama, mama.
Kuna nini?
Mama, mama, babangu, mama.
Amefanya nini? Eh? Ana nini babako?
Unasema kuja kumteka babangu. Tena mbaya zaidi ameficha sura zote za kumjua hata mmoja mama.
Hujamfahamu hata mmoja?
Babangu, mama.
Nyamaza basi sawa. Halo? Salama, habari yako? Kumbe ni wewe.
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Hata yeye haikuwa kusudio lake kuwa hivi. Mungu mlinde na mtoto wake. Anayopitia unayaona haya, anayopitia unayaona haya. Ana utimamu ila mtoto kasimama na baba, wanaishi kwa upendo. Mengi yanatokea.